Nimefanya majukumu yangu katika mkoa huu tangu mwaka jana mwezi wa 7 nilipopata uteuzi wa kuja kwenye mkoa huu. Nilifika hapa nikawaambia wakati wa hotuba yangu ya kuja kwenye mkoa, niliwaambia jamani, mimi nimeshafika hapa na kabila langu ni Mfipa, na mkaridhia, mkanipokea, mkanipa ushirikiano, nikajiachia, nikajimwaga kama siondoki kesho wala kesho kutwa. Kumbe nilikuwa naondoka bwana. Mwenyewe nilikuwa nishajiachia hapa. Majukumu yangu yamekuwa mepesi sana kwa ajili yenu. Mkoa wetu umefanya kazi kubwa sana katika muda mfupi kwa ajili yenu. Mimi kazi yangu ilikuwa kupiga kelele tu, lakini nyinyi ndio mlikuwa mnafanya kazi na mmefanya kazi kubwa sana. Naomba niwashukuru, niwapongeze, na ninawaomba ile spidi tuliyokuwa nayo ile ya chai ya moto kikombe cha bati, muendelee nayo na kakamako, mumpe ushirikiano wa kutosha.
Ndugu washiriki, tumekutana hapa kwa ajili ya tukio moja tu la makabidhiano kati ya Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga ambaye sasa ni mkuu wa mkoa aliyehamishiwa katika mkoa wa Manyara akitokea mkoa huu wa Rukwa. Tukio hili ni la kipekee kwa sababu linahusisha waheshimiwa wakuu wa mikoa wawili ambao wamebadilishana vituo vyao vya kazi. Ndugu washiriki, rai yangu kwa watumishi wa umma ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na uzalendo ili kuendelea kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Rukwa.
Lakini kwa mama yetu Queen Cuthbert Sendiga, mama wa chai ya moto, kikombe cha bati, utakunywa unatembea. Wana Rukwa, tuna maneno machache tu. Kwanza tukushukuru sana, umekaa nasi kwa takriban miezi 10, lakini kwa kipindi hiki umefanya mambo mengi makubwa. Shida ya Rukwa inahitaji usimamizi tu, watu wake hawana tatizo. Na wewe ulituonyesha njia kwamba ili tusogee lazima tukubali kusimamiana.